Tutaweza kuongelea mahubiri haya, kuchaguliwa na kukombolewa kabla ya ulimwengu.
We will talk about this preaching to be chosen and to be redeemed before the beginning of the world.
Ya tuliweza kuchaguliwa, tuliweza kukombolewa kabla ya ulimwengu kuweko. Tutaongelea katika muda fulani mahubiri haya
We're going to talk about this lesson for a moment,
ambapo kabla kwa jinsi watu wengi zaidi wa Témoins de Jéhovah,
A lot of time, especially for
Jehovah Witness, Wao wanakuwa wanasema kwamba 144,000
the Jehovah Witness. They say that the 44,000
ni watu ambao wataweza kurithi ile muji ambayo Mungu aliweza kutayarisha kwa ajili ya wale 144,000.
Are the people that gonna stay.
Na wanasema tena ya kwamba ile 144,000
And they say that the 1,044,000
wanajijua wenyewe
they know themselves
kwamba wale waansie wao wa kanisa la Jehovah Witness
that their ancient in Jehovah Witness,
nao wako katikati ya wale 144,000,
they are among those 14,000.
Na wenye hawako ku wale 144,000
And those who are not among them,
hawataingia katika mji mtakatifu Yerusalemu.
They will not get in the Center.
Ndio gisi wao wanasema. Wanasema ya kwamba Mungu hakuwezaka kutuchagua tangu zamani,
They say that God didn't choose us since before.
Lakini Biblia katika kitabu cha Zaburi
But the Bible in
njo iko nafanya description,
is talking about
inasema jinsi tuliweza kuchaguliwa na jinsi tuliweza kukombolewa tangu zamani, tangu misingi ya dunia haijakuwepo.
Is saying that we were chosen before the beginning of the world.
Na sisi tutaweza kuongelea jambo hilo, kuchaguliwa na kukombolewa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
And so we're gonna talk about this lesson to be chosen before the beginning of the world.
Tutasoma katika kitabu ambacho kinaitwa Question Réponse
Question and answer.
Ambayo Question Réponse Conduite Ordre Doctrine de l'Église ni part 1, ni page ya 111, 111 paragraphe ya 100 ama 100. Ndugu Branham anasema hivi. Utatafsiri mu lugha ya Kiswahili, hapa nitasoma mu lugha ya Kifaransa. Ndugu Branham anasema hivi: Nous vivons aujourd'hui, nous vivons au jour dont Dieu avait annoncé la venue.
Tunaishi kwa leo, Tunaishi kwa siku zenye Mungu alisemaka kukuja kwake.
Nous vivons au dernier jour.
Tunaishi kwa siku za mwisho.
Nous vivons à une époque où les hommes,
Tunaishi kwa siku ambazo watu
nous avons bon essayer de penser autrement.
Tulipima kuwaza tofauti.
La parole de Dieu
Neno la Mungu
déclare que nous avons été prédestinés.
Inasema kama tulichaguliwaka tangu zamani.
C'est vrai.
Ni kweli.
C'est ce que Dieu a appelé viendront à Dieu.
Benye Mungu aliita batakuja kwake.
Et ce que Dieu n'appelle pas ne viendront pas à Dieu.
Na bale benye Mungu hakuita batakuja.
Dieu appelle et il refuse.
Mungu anaita Na anakatalaka.
Et il appelle, il refuse.
Na anaitaka Na anakatalaka.
Bon, je ne dis pas que Dieu condamne qui que ce soit.
Asiseme kama Mungu anahukumu, anaweza kuhukumu yoyote.
En effet, il ne veut pas que tout, qu'aucun périsse.
Lakini hataki Kama watu waangamie.
Mais veut que tout arrive à la repentance.
Lakini anataka watu wote wafikie kuungama.
Par contre, du fait qu'il est Dieu, il savait au commencement
Kwa sababu, kwa sababu yeye ni Mungu, alijua tangu mwanzo
samahani, qu'il n'allait pas venir.
Kama hatakuja, lakini
Pourtant, il leur a quand même donné une chance Mais ils ont refusé de venir.
Aliwapatia
Amen.
Aliwapatia neema na wakakatala kukuja.
Mungu atubariki. Kazi kubwa pale Kalvari ilikuwa kwa ajili ya kila mtu, iwe mwenye dhambi na iwe mwenye dhambi na iwe mwenye kuchaguliwa tangu zamani.
The huge work on Calvary was for everyone. For sin, for sinner and chosen.
Lakini uwito ama kuitwa, appel, inakuwaka kwa kila mtu, iwe kwa mpagani, iwe kwa yule ambaye alikuwa prédestiné, lakini kwa sababu wamechaguliwa kwamba ni semences ambazo zimeweza kuwa zitaweza kupérir, hata kama zinasikia appel zinakuwa zinakataa.
But the willing is for everyone. But because Even
Lakini kwa jinsi mtu ambaye alikuwa semence prédestinée ama alikuwa mbegu ambayo imechaguliwa, anaposikia neno la Mungu anakuwa anasema amen na kuweza kufuata.
but the predestinated
Why? Ni kwa sababu aliweza kuchaguliwa tangu zamani, aliweza kukombolewa tangu zamani, tangu mbingu na dunia hazijaweza kuweko, lakini yeye alikuwa mawazo ya Mungu, alikuwa ni nyota ambayo ilikuwa ndani ya Mungu.
It was the star that was in God.
Mungu atusaidie sana.
Lord be blessed.
Ndugu Branham anaendelea kusema
Brother Branham keeps saying,
katika prédication ambayo inaitiwa "Usitegemee akili zako mwenyewe", Ne t'appuie pas sur votre propre intelligence. Kwa wenyewe wako na the table wanaweza kutufuatilia. Ne t'appuie pas sur votre propre intelligence.
Don't rely on your own
Ni paragraphe ya 17.
intelligence.
Anasema hivi:
Saying,
kwa hiyo munaona kama Mungu alikujua tangu zamani,
if God knew you since before,
basi unakuwa sehemu ya Mungu.
You become a part of God.
Kama Mungu alikujua tangu zamani, unakuwa sehemu ya Mungu.
God knew you since before, You become a part of God.
Kama Mungu aliweza kukutayarishia mke, atakuwa tu sehemu yako siku moja.
If God prepared a wife for you, gonna be your part one day.
Kama Mungu alikutayarishia bwana, atakuwa sehemu yako siku moja.
If God prepared you a husband, He will be a part of you one day.
Haijalishi kwamba unaweza kupita kwenye milima, unashuka mabonde, unafika kwenye monga, unaendelea, lakini atakuwa sehemu yako siku moja.
It doesn't matter where you can pass through the valley, through the mountain, but He will be a part of you one day.
Mungu atusaidie sana. Ndugu anaendelea kusema, na njia pekee unayoweza kuwa mwana wa Mungu
The Lord be blessed. And the only way to become a child of God or a son of a daughter of God,
ama binti wa Mungu, ilikubidi kuwa sehemu ya Mungu, na Mungu hajakamilika bila wewe.
you should be a part of God.
Amen.
God cannot be redeemed without you.
Mwanaume hakwake nakamilika bila bibi, ama bibi hawezi kukamilika kuwa bila bwana, na sisi hatuwezi kukamilika, Mungu hawezi kukamilika bila sisi.
A husband cannot be whole without husband. A man cannot be a man without woman. And God cannot be God without us.
Mungu anakamilika kwa sababu sisi tuko sehemu yake.
God becomes God because we are his part.
Kama tusingekuwa sehemu yake, Mungu hangeweza kukamilika.
If we were not his part, he couldn't be the whole.
Mungu atusaidie. Ndugu Branham anasema, na Mungu hajakamilika bila wewe, Hana budi kuwa hivyo.
And God cannot be him without you. He's not ashamed to be so.
Hiyo ni kweli, maana kuna kimoja tu,
That's true. Because there is only one thing.
Chanzo kimoja tu cha uzima wa milele, Na hicho ni Mungu, Na ni yeye tu aliye na uzima wa milele.
The only beginning for the eternal life. And is God. He's the only one who got everlasting life.
Munaona? Naam, naam.
You see?
Nawe ulikuwa sehemu yake kiasi kwamba wewe ni sifa
He was his part to the level that you are a praise
ama katika mawazo yake hapo mwanzo,
or in his thinking before the beginning.
Na ya kwamba kwa kuwa yeye alikuwazia hapo hapo mwanzo, inasababisha huo mvuto mdogo
And because he thought of you, means you are called
unaokueleza kwake,
that is talking to you,
unaokuelekeza kwake.
That is leading you to him.
Kitu hicho ndicho ambacho hakina budi kuuishwa.
That thing that is not don't have any end.
Wengine wao hawatauishwa kamwe, hawana kitu hicho kweli, hivyo tu.
They don't have that things.
Amen.
Amen.
Tulikuwa mawazo ya Mungu, tulikuwa sehemu ya Mungu, Tangu zamani, tangu kuwekwa misingi ya dunia, tulikuwa sehemu ya Mungu na tuliweza kuchaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, tangu bahari haijaweza kuwepo, tangu miti haijaweza kuwepo, tangu viroboto chawa haijaweza kuweko, tangu wamalaika hawajaweza kuweko, tangu kila kitu tulikuwa ndani ya Baba yetu ambaye alikuwa ni Mungu wetu.
We were the thinking of God. We Were a part of God. Since before, since the beginning of the world, we were a part of God. And we were chosen since the beginning of the world. Since the lake existed. Since the tree existed. Since small animal were there. Since the angels were there. We were in our Father who was God.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anaendelea kusema la semence du serpent, uzao wa nyoka, paragrafe ya
Brother Branham keeps saying, the serpent seed.
R2. Ndugu Branham anasema, nataka kuwaulizeni, ni nani huyu Ayubu 27 38, Ayubu 27 38 ama 38.
I want to ask you, Job 28 or 38.
Wakati yeye aliposema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
When he said, where were you when I put the foundation of the world?
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha, hao wana wa Mungu walikuwa wanapiga kelele kwa furaha ni akina nani?
When the star of morning start to sing together, and the children of God start to yell. The children of God, well, they were yelling in praise. Who were them?
Yesu aliwaambia ya kwamba nilifurahi pamoja nanyi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
The Lord said that I was happy with you before the beginning of the world.
Mungu atusaidie.
The Lord help us.
Yesu anasema nilifurahi pamoja nanyi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Jesus is saying, I were happy with you. I was happy with you since the beginning of the world.
Ni kwa sababu tulikuwa ndani ya Yesu, ni kwa sababu tulikuwa ndani ya Mungu tangu kuwekwa misingi ya dunia.
It's because we were in Jesus. It's because we was in God since the beginning of the world.
Mungu kwa sababu Mungu ni wa umilele, alijua ya kwamba huyu ataweza kuzaliwa wakati wa Musa, huyu atazaliwa wakati wa Branham, huyu atazaliwa wakati wa Noa, huyu naye
And because God is eternal, he knew that this will be born at Moses' time. This will be born at Branham time. This is will born at Noah time. This will born at Lot time.
atazaliwa wakati wa Lutu. Alijua kila mtu, na wakati alipotujua alisema huyu ni sehemu yangu, hawezi kupotea, na huyu hatapotea hata kama nifanye namna gani, huyu atapotea.
He knew everyone. And when he knew us, this is my part. He cannot lost. And this will lost. Even though what I do, this will lost.
Tumejulikana, tumechaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
We were chosen since the foundation of the world.
Mungu atusaidie. Ndugu Branham anasema hao wana wa Mungu
The Lord be blessed. Those children of God
waliokuwa wanapiga kelele kwa furaha ni akina nani?
that were praising Lord, the Lord, who were there?
Yesu aliwaambia ya kwamba
Jesus told them that
nilifurahi pamoja nanyi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
I was happy with you since the foundation of the world.
Sisi ni viumbe vya wakati, sisi si viumbe vya wakati.
We are not human of this hour.
Hatuko viumbe vya wakati.
We are now human of the hour.
Niliweza kuzaliwa na yule mzee, lakini mimi siko kiumbe cha wakati.
I was born with the old man, but I'm not.
Mimi ni kiumbe cha milele.
I am eternal.
Wewe uko kiumbe cha milele.
You are eternal.
Mungu alijua ya kwamba utazaliwa na baba na mama, lakini ulikuwa ndani ya Mungu tangu zamani.
God knew that you will born with God, but he was in God since before.
Alikujua, alijua rangi yako, alijua umbo lako, alijua urefu wako, alijua tabia yako, akasema kwamba huyu ni uzao wangu tangu zamani.
He knew you. He knew your color. He knew who you was. He knew your thought, your say, this is my.
Na akasema kwamba huyu ataamini ujumbe wakati wa Frere Branham, wakati wa Nabii Branham, ataamini ujumbe, na kwa sababu ni kiumbe ambacho kisichokuwa cha wakati, ataamini na baadaye atarudia mahali ambapo alikuwa zamani.
He will believe the message of Branham, and because he's not a, he will believe, and then he gonna go where he came before.
Sisi hatuko viumbe vya wakati.
We are not human being of the hour.
Ndio maana kama leo ninaanguka ama leo naanguka, unarudia katika umilele.
That's why if I fall, you go back in the eternal.
Usilie wakati ndugu yako ameweza kukufa ama wakati amelala, kwa sababu anarudia mahali ambapo alikuwa zamani.
Don't cry when your brother dies, because he goes where he came before.
Yesu alisema ya kwamba nilitoka kwa Baba na ninarudi kwa Baba.
I came from Jesus and I go to my Father.
Na wewe kama unaishi hapa kudunia, uko dans le passage, unatoka kwa Baba na utarudia tena kwa Baba mahali ambapo uliweza kutoka.
If you live at this world, you are passing. You came from the Father and you're going to go back to the Father where you came from.
Ndio maana kifo, mauti isitutishe.
That's why death, don't scare death.
Sisi tuko viumbe vya milele, tunapitia tu mpasage Tunapitia tu dans le passage hapa kudunia tunazaliwa.
We are created of the, We just pass. We just pass in this world.
Mungu ametupatia miaka 30, lakini tutakuwa tuko wa milele tangu zamani.
God gave us 50, but we are eternal since before.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anaendelea kusema, sisi si viumbe vya wakati, sisi ni viumbe vya milele.
Brother Branham keeps saying, we are now creation of the hour. We are creation of the eternal.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie. Anaendelea kusema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu
There are no one who can come to me
asipovutwa na Baba yangu, na wote wanaokuja kwangu nitawapa uzima wa milele na kumwinua katika siku za mwisho.
that who are not called by Father. And those who come to me, I will give him eternal life and praise him at the end.
Hakuna mtu awezaye kuwatoa katika mkono wa Baba yangu aliyenipa hao.
There is no one who can take you from my hand.
Utapoteaje?
How can you lost?
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu ametupatia, tuko katika mikono ya Mungu.
God gave us.
Sasa utapoteaje kama uko ndani ya Mungu, kama uko ndani ya Yesu?
We are in his hand. How can you lost? If you are in God, if you are in Jesus, who will come to take you?
Nani ambaye atakuja kukupokonya sasa? Nani ambaye atakuja kukutoa ndani ya mkono wa Yesu?
Who can come to take you from the hand of God?
Ndio maana unapokuwa na majaribu, unapokuwa na shida, unapokuwa na taabu, unapokuwa na tauni, wewe uko dans les mains immuables mains de Dieu.
That's why when you are in troubles, when you are in problems, when you are suffering, you are in the hands of God.
Uko kwenye mkono usioshindwa ambao ni mkono wa Mungu wa Mungu wetu.
You are in the hands of God.
Njoo ndugu Branham anasema, utapoteaje?
So Brother Branham keeps saying, how can you lost?
Huwezi kupotea.
You can't lost.
Ndugu anaendelea kusema 84 anaendelea.
Brother Branham keeps saying, 84, you see,
Munaona? Munatishika.
you are afraid.
Munatishika.
You are afraid.
Munaogopa.
You are afraid.
Mutaenda huku na huko.
You got to go there and there.
Na huo ndio mmoja wa shuhuda bora sana ulimwenguni.
And that's the huge testimony for in the world.
Hujafikia mahali popote bado.
You didn't be anywhere yet.
Hiyo ni kweli.
That's true.
Mungu anawezaje kukuokoa kama yeye?
God, how can he save you if him?
Pompo anaendelea kusema, ni wangapi katika kanisa hili mungeinua mikono yenu na kuamini kwamba Mungu hana kikomo?
How many in this church you could lift your hands and believe that God doesn't have the end?
Munajua maana ya neno bila kikomo?
Do you know the word without the end?
Mungu hana kikomo.
God doesn't have the end.
Mungu hana limite.
God doesn't, it's not limited.
Mungu hana mpaka.
He doesn't have border.
Mungu anajua yote.
He knows everything.
Mungu yuko kila sehemu.
He's everywhere.
Kabla tujawaza, Mungu anakuwa anajua kwamba tutawaza hii.
Before we think, the Lord knows that we're going to think this.
Kabla tujatenda, Mungu anakuwa anajua kama tutatenda hiki. Kwa sababu ni Mungu asiyekuwa na mpaka, asiyekuwa na kikomo.
The Lord knows we're going to think this because he doesn't have limit or border.
Anakuwa anajua mawazo yetu, anakuwa anajua kama leo nitafanya aksida, anakuwa anajua atafanya aksida lakini nitamlinda.
He knows our thinking. He knows that if today I'm going to go in accident, but I got to protect him.
Siku ya Sene alijua ya kwamba ndugu Joel atatoka huko Watertown.
On Saint he knew that the brother Joel will come from Watertown, and he knew that it will be dark, but I will protect him.
Mungu alijua ya kwamba kutakuwa giza, lakini mtoto wangu nitamlinda. Atafika kwenye Sen na wakati atarudia na speed ya 30 ama speed ya 25.
He got arrive to the sunset. And as he gonna go back, he gonna go with 30 speed.
Alijua tangu zamani. Na ndio maana alikuwa anamlinda, akamlinda, akafika salama, akatupigia simu, wandugu nimefika salama.
He knew that before. And so he protected him, he protected him. And when he arrived, he called us saying, oh, but the journey was so hard.
Lakini safari ilikuwa ngumu sana. Mungu ndiye ambaye alikulinda. Alijua kila kitu.
God knows everything.
Mungu atusaidie sana. Ndugu anaendelea kusema, unajua maana ya neno bila kikomo?
Brother Branham keeps saying, do you know the word without the end?
Hilo ni kamilifu kabisa.
Is the accomplishment
Bila kikomo.
without the end.
Huwezi kueleza neno bila kikomo.
You can't explain it without end.
Vema.
True.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
That's how God is.
Yeye hana kikomo.
Doesn't have the end.
Na iwapo hana kikomo, kusingekuwa na mende.
And if it doesn't have the end, it couldn't have an insect.
Mende hiki kenye kinakuwa hiki kidudu kenye kinakuyaka wakati kuna uchafu, mamende.
It's an insect that comes when there is dirty stuff.
Najua kila mmoja anajua mende.
Hakuna inzi, hakuna kiroboto,
There is no flies. There is no flies.
hakuna chawa, hakuna funza wala kitu chochote kilichopata kuwa duniani wala kitakachopata kuwa, ila kile Mungu alichojua kabla ya kufanywa kwa ulimwengu.
There is no sea. There is no sheep or whatever that is on the world that will exist, but what God knew before it existed and for the world.
Amen. Mungu alijua kama kutakuwa chawa.
Amen. God knew that we will have seed.
Mungu alijua kama kutakuwa funza, na akasema ya kwamba hii funza itakuwa na kiasi cha damu fulani, itakuwa na kepua macho wakati fulani, na itaishi wakati fulani.
That knew that there will be sheep. And he said it will have this, it will be seeing this, it will live until, and he knew that you will be created.
Akajua ya kwamba na wewe utaweza kuumbika, akaweza kutengeneza mabutumbutumbu.
He did your intestine.
Akajua ya kwamba hii butumbutumbu kutakuwa mishipa ambayo damu itapitia ndani.
He knew that your intestine, it will do this and that.
Kila kitu alikijua.
He knew everything.
Ni Mungu ambaye asiyekuwa na mpaka, asiyekuwa na kikomo, alijua kila kitu.
He's a God who doesn't have the end. He knows everything.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless you.
Anaendelea kusema hilo wazo la bila kikomo.
The thinking without end.
Vema basi,
Good.
Mungu asiye na kikomo
God without the end
anayekuokoa hapa, akijua atakupoteza juma lijalo ama mwezi ujao ama mwaka ujao.
that save you here. He knew he gonna lose you next week or next month or next year.
Naam, yeye anaharibu kusudi lile hasa.
He messed up with that willing.
Yeye hawezi kukupoteza.
He cannot lose you.
Kama Mungu alikuokoa, hawezi kukupoteza.
If God saved you, he cannot lose you.
Kama Mungu aliweza kukutayarishia ujumbe hii ili upate uzima wa milele, ili uweze kufanyika kuwa bibi harusi, never and never huwezi kupotea.
If he prepared you this message, so you can have everlasting life, if so you can be bride, you cannot lose.
Mungu atubariki sana. Watu wengi wanasema sema mimi niliweza kukuwa Mkristo jana, lakini kesho nimeweza kupotea, kesho nimekuwa mpagani.
God bless you. A lot of people say I was Christian yesterday, but I was before yesterday I lost.
Haiwezekani kwa mtoto ambaye alikuwa predestine avant la fondation du monde.
It can't happen. Those who were predestinated.
Kuna wakati ambapo tunaweza kujifanya, lakini kwa uzao wa Mungu, uzao ambao Mungu alijua tangu zamani, ndio tunakuwa wadhaifu, ndio tunaweza kurudia nyuma, ndio tunaweza kutenda dhambi, ndio tunaweza kufanya hiki na kile, lakini kwa sababu umekuwa uzao wa Mungu utaweza kurudia.
Sometimes we can make ourselves, but for God, we are weak. Yes, we can go back. Yes, we can sin. We can do that and this. But because you are a seed of God, you're gonna come back.
Sauli ambaye alikuwa ni mtu mubaya sana, ambaye aliweza kushuhudia kifo cha Stefano, ambaye aliweza kuwa pale wakati Stefano waliweza kumuua, lakini kwa sababu alikuwa ni uzao wa Mungu, alikuwa ni nabii wa Mungu, hata kama alipitia katika kutesa kundi la Mungu, aliweza kuwaua kundi la Mungu, lakini alikuwa uzao wa Mungu.
Saul, who was a bad guy, who testified about the death of Stephen, who was there when they killed Stephen, but because he was of God's seed, he was a prophet of God, even though he made people suffering, but he was the seed of God.
Na sisi maisha yetu ambayo tumeishi, tuliishi katika uchafu mwingi sana, tuliishi katika uovu mwingi sana, lakini Mungu, kwa sababu tulikuwa uzao wa Mungu, Mungu akasema ni wakati sasa ya kuweza kukuja kwenu ambapo mliweza kukua tangu zamani.
And as our lives, we lived in dirty things, but God, because we were children of God, He said that it's time to come where you was since before.
Mungu atusaidie sana.
The Lord be blessed.
Ndugu Branham anaendelea kusema,
Brother Branham keeps saying,
yeye hawezi kukupoteza.
he can't lose you.
Yeye ayasikiaye maneno yangu
He who hear my words
na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, na hatafika hukumuni, bali amekwisha pita kutoka mautini kuingia uzimani.
and believe who took me have everlasting life, and will not be judged, but he passed through from death to life.
Hawezi kufanya jambo hilo wala tena wewe.
He can't do that or you.
Amen.
Amen.
Yule asikiaye maneno yangu yuna uzima wa milele.
Those who hear my words have everlasting life.
Amepitia mautini akaingia uzimani.
They pass through death.
Yule asikiaye maneno yangu na kushika neno langu, neno langu likikaa ndani mwenu na ninyi mnakaa ndani mwangu, ombeni mtakalo, kwa sababu haiko ninyi ambao mtaomba, bali ni mimi ambaye nitakuwa ndani yenu.
Those who hear my words and take my words, if my word stays in you and you stays in me, pray what you want, because it's not what you pray, but it will be me who's in you.
Mungu atusaidie sana.
The Lord be blessed.
91 anaendelea kusema, basi unapookoka
As you were saved,
uko chini ya upatanisho.
you were under the relation,
Upatanisho na dhambi zako hazihesabiwi kwako.
and your sin is not counted to you.
Watoto wa Mungu
Children of God,
wako heri sana.
they are really happy.
Mtu ambaye hahesabiwa kizambi.
Those who their sin are not counted.
Wandugu,
Brothers,
bibi
wife
ambaye hakuwa kinahesabiwa chochote kile.
that is not counted anything.
Unajua wakati unampenda bibi yako,
You know, when you love your wife,
ndiyo tunakuwaka na mizozo katikati yetu.
yes, we have problems among us.
Lakini upendo ambayo iko ndani mwako wewe bwana,
But the love in your husband,
kile kitu ambacho bibi anaweza kukufanyia
the things that a wife can do, you forget.
unakuwaka unasahau. Kile kitu ambacho bwana ameweza kufanyia kwa sababu ya upendo wewe bibi, unakuwa unasema ya kwamba hakuna kitu ambacho amenitendea.
That husband can do, because of the love, you say there is nothing he did to me.
Sasa hii upendo wa fileo, hii upendo wa kimwili ambayo tunakuwa tunasamehe watoto hata kama wamekosea tunawasamehe na tunawarudia.
But that phileo love, that phileo love, that we forget our children, even if though they sin, we forgive them.
Na bibi amekosea tunamrudia, bwana amekosea tunampatia chance ingine.
Wife sin, we go.
Sasa Mungu upendo wake ni wa aina gani?
Husband did bad, then we give them how the love of God is.
Ndio maana ndugu Branham anasema ya kwamba dhambi zetu hazihesabiwi.
That's why Brother Branham is saying our sin is not are not counted.
Mtoto ambaye amechaguliwa, semence predestinée, zambi haikuwa kinahesabiwa kwake na kwake mwenye zambi.
The chosen child, the predestinated child, sin is not counted to them. And they are not sinners.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham anasema, je, Daudi hakusema
Brother Branham keeps saying, did David said,
heri mtu ambaye Mungu hatamhesabia zambi ama kumuona kwamba yuna zambi?
better those, better that person who God don't count their sin, or to see them as a sinner.
Ni heri kwa yule ambaye Mungu asiyemhesabiwa zambi
Better those that God don't count their sin,
ama kumuona kwamba hana zambi.
or to see them like they don't have sin.
Unaishi, Mungu hahesabii zambi.
You live, God doesn't count your sin.
Unatembea, unahesabiwa kuwa hauna zambi.
You walk, God doesn't count your sin.
Ndio Biblia inasema heri mtu yule, heri mtu ambaye Mungu hatamhesabia zambi ama kumuona kwamba yuna zambi.
Better that person. Better that person who God can't count their sin, or to see them like they don't have sin.
Kiumbe cha milele hakitendaki zambi kwa sababu kiko ndani ya Mungu aliye wa milele, na Mungu hakweki na tena zambi.
Eternal human doesn't sin because they are in God who is eternal. And God never sin.
Kama uko ndani ya Mungu, wewe huna zambi.
If you are in God, you don't sin.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
Mungu hakihesabii dhambi kiumbe chake.
God doesn't count sin to his creation.
Mungu hakihesabii zambi kiumbe chake.
God doesn't count his human being sin.
Hilo ni gumu.
That's hard.
Yeah, it's very hard. Mungu hakuwa kinahesabia kiumbe chake dhambi.
God does not count sin his human.
Musa, Mungu hakuweza kumhesabia dhambi zake.
Moses, God didn't count his sin.
Ndugu Branham, Mungu hakuweza kumhesabia dhambi zake.
Brother Branham, God didn't count his sin.
Ndugu Neville, Mungu hakuweza kumhesabia dhambi zake.
Brother Neville, God didn't count his sin.
Na wewe ni vile.
And you is the same.
Mungu hahesabii dhambi zako.
God doesn't count your sin.
Na mimi ni vile. Mungu hahesabii dhambi zangu.
And that's the same to me. God doesn't count my sin.
Why? Ni kwa sababu nous sommes la semence prédestinée avant la fondation du monde.
Because we are the seed predestinated before the foundation of the world.
Kwa sababu tuko uzao ambao Mungu alichagua tangu zamani, na tulikuwa ndani ya Mungu tangu zamani, tulikuwa mawazo ya Mungu tangu zamani, na tuko viumbe visivyokuwa na wakati.
Because we are the seeds that God chose since before. And we were in God since before. We were in his thoughts since before. And we are the human that doesn't have time.
Tunapitia tu dunia, tulitoka mbinguni, tulikuwa viumbe vya milele, tunapitia dunia na tunarudia wa milele.
We were eternal human, and we are gonna go to eternal.
Maisha yetu iko kama duara, iko katika kama mviringo.
Our lives is like a cycle.
Mungu anatupatia wakati fulani, na tulitoka milele na tunarudia milele.
God gave us a time. We were human and we go to you to everlasting.
Mungu atusaidie sana. Ndugu anaendelea kusema hilo si maziwa ya mtindi,
Abraham saying, this is not milk,
bali hiyo ni Biblia.
but that's the Bible.
Mungu hatamhesabia dhambi mwenye haki.
God will not count sin to the righteousness.
Amen. 91. Mungu Kwa neema yake, kwa kuchagua tangu zamani, maana hapendi mtu yoyote apotee.
God By his grace, by his chosen since before, because he don't want someone to be lost.
Mungu hapendaki mtu yoyote apotee.
God does not want someone to lost.
Mungu hapendaki mtu ambaye ataangamia.
God doesn't love someone to lost.
Hapendaki. Upendo wake anapendaka kila mtu afikie toba, kila mtu afikie toba, apate uzima wa milele.
His love, he love everyone to go to the repentance. Everyone to go to the repentance, to go to the repentance.
Lakini alijua hata kama nifanye, hata kama sipendi kila mtu apotee, lakini alijua ya kwamba hawa watakuwa wakaidi, hawa watakuwa Wayuda, hawa watakuwa Wakaini, na hawa watakuwa Waabili, hawa watakuwa Waseti, hawa watakuwa wa Ibrahimu, hawa watakuwa wa Branham, hawa watakuwa wa Musa.
Even if I don't want anybody to be lost, but God knew this will be Judah, will be Cain, will be Abel, this will be Seth, this will be Ibrahim, this will be Branham, this will be Moses.
Alijua tangu zamani, lakini kusudi lake hapendi kila mtu apotee.
He knew since before. But his will is not to see anyone to be lost.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuchaguliwa, kukombolewa kabla kuwekwa misingi ya dunia.
To be chosen and to be redeemed since the foundation of the world.
Ndugu Branham anaendelea kusema, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikirie toba,
Brother Branham keeps saying, because he doesn't want anybody to lost, but so everyone can reach the repentance.
bali akiwa asiye na kikomo
But to get to the things without end,
na akijua ni nani angekuja
and to know who will come
na ni nani asingekuja.
and who will not come.
Yeye angekusudia tangu awali kila kitu kutenda kazi
He could wish since before everything to do his work
kulingana na mapenzi yake.
according to his wish.
Kama hakufanya jambo hilo, kwa nini aliruhusu dhambi kwanza?
If he didn't do so, why did he permit the sin?
Alipokuwa Mwokozi popote, kama kusingalikuwa na mwenye dhambi, yeye asingekuwa kamwe Mwokozi.
When he was a savior, if there were not any sinner, he couldn't be a savior.
Hiyo sifa
And the praise
hiyo iliyokuwa ndani yake isingetolewa.
that was in him, it couldn't be seen.
Ndugu Branham anaendelea kusema, Biblia ilisema ya kwamba
Keep saying, the Bible is saying that
tumechaguliwa tangu zamani kuwa wana wa kupewa mamlaka, wana wenye kupewa mamlaka, wana wa Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
we were chosen since the beginning to be his children, children who got power, children of God, since the foundation of the world.
Basi wakati Mungu alipomchinja mwana kondoo,
And when God killed the lamb
katika mawazo yake mwenyewe kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kuthibitisha sifa zake,
in his thinking himself before the foundation of the world to do his praise,
alichokuwa yeye wakati mwana kondoo alipochinjwa, tulichinjwa pamoja naye.
what he was, when the lamb was killed, we were killed with him. Amen.
Wakati damu ya mwana kondoo iliposhikwa katika nia yake mwenyewe kule nyuma, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, jina langu na majina yenu yaliandikwa kwenye kile kitabu wakati huo.
When the blood of the lamb was shedded in his will, there before the foundation of the world, your name and your name were written in that book at that time.
Amen. Kabla kuwekwa misingi ya dunia, wakati mwana kondoo alipochinjwa, majina langu na jina lako liliweza kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo kabla dunia haijaumbika.
Amen. Before the foundation of the world. But when the lamb were killed, my name and your name were written in his book before the foundation of the world.
Ndio maana inapaswa kuweza kutembea tukiwa na heri.
That's why we must walk happy.
Tunapaswa kuweza kutembea tukisema tumechaguliwa, tumekuwa viumbe vya milele.
We must walk knowing we are chosen.
Tunapitia hapa kudunia, tulitoka mbinguni na tena tutarudia mbinguni.
We are eternal. We came from heaven and we got to go to heaven.
Kwa hiyo hii dunia haiko nzuri kwetu.
This world is not good for us.
Kama juzi yule mwimbaji anasema, ce monde n'est parfait pour moi.
As the singer saying that this world is not good for us.
Ce monde, hii dunia haiko nzuri kwetu, kwa sababu tunapitia katika dunia hii, lakini tunasafiri kuelekea mahali ambapo tulitokea.
Because we pass through this world, but we are in journey where we came from.
Mungu atusaidie sana.
The Lord be blessed.
Ndugu anasema kule nyuma, kabla ya kuwekwa misingi ya jina langu na majina yenu yaliandikwa kwenye kile kitabu wakati huo, yote katika mawazo yake makuu.
Brother Branham keeps saying, there your name and my name were written in the book at that time. Everything in his thoughts.
Amen, amen.
Amen.
Yeye hana kikomo.
He doesn't have the end.
Kama sivyo alivyo, kwa nini akaruhusu jambo hilo?
If he is not, why did he permit that?
Ni nani aliye na nguvu zaidi ya wote?
Who's strength than anybody else?
Nimesema Mwokozi ama mwenye dhambi, ni nani aliye na nguvu nyingi kupita wote?
I say the Savior or the sinner. Who's stronger than anyone else?
Basi ilimubidi aliye na nguvu zaidi
So it demanded that the strongest
amuruhusu asiye na nguvu sana,
permit to the one who's not stronger,
naye hufanya jambo hilo tu kwa ajili ya utukufu wake.
and so he do that for his praise.
Alimfanya Lucifer.
He did the Satan.
Yeye alijua angekuwa Ibilisi, ilimubidi kumwacha aweko kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa Mwokozi,
He knew he will be evil. He let him to show him that he was Savior, Christ.
yule Kristo. Ilimubidi kuacha jambo hilo litukie namna hiyo.
He left that to become like that.
Amen.
Amen.
Mungu aliacha shetani kwa sababu ndani ya Mungu kulikuwa sifa, kulikuwa sifa ya mponyaji, kulikuwa sifa ya mkombozi, kulikuwa sifa ya kila kitu chote, kila kitu chote kilikuwa ndani yake.
God left Satan because in God there was a praise. There was a praise of a healer. There was a praise of a savior. There was a praise for everything was in him.
Wakati ambapo ile sifa ilikuwa inahitajika kuweza kutendeka, ilikuwa inatendeka.
At that time when the praise it was taking place.
Lakini zamani, tangu zamani, zile sifa zilikuwa ndani mwake.
But before, since before, that praise was in him.
Na ndio maana aliweza kumwacha Ibilisi, aliweza kumwacha shetani, kwa sababu alimwacha shetani awepo kwa sababu ya kuonyesha kwamba yeye ni Mwokozi, yeye anaweza, yeye ana nguvu zote.
And that's why he left evil. He left Satan. He left Satan to exist. So he to be known that he's a savior. He have all the strength.
Akasema shetani, bakia kudunia, lakini siku moja utachomwa, lakini siku moja utaangamia.
Say Satan, stay at this earth, but one day you will be burned.
Na alijua ya kwamba kutakuwa watu ambao watamfuata shetani.
One day you will be lost. He knew that there will be people who gonna follow Satan.
Alijua ya kwamba kutakuwa wamalaika ambao watamfuata shetani.
That one he knew before.
Alijua tangu zamani. Na baadaye, kwa sababu yeye anajua kila kitu, akajua ya kwamba hata kama mtoto wangu anagonjwa, sifa ambayo ilikuwa ndani mwangu ya mponyaji nitaweza kumponya.
And after, because he knew everything, even my children that were sick, the praise that was in me, it will heal him.
Hata kama mtoto wangu ameweza kupotea, alikuwa kipofu, lakini sasa anaona.
Even if my child is lost, but he can see now.
Sifa ya uponyaji, sifa ya ukombozi ilikuwa ndani ya Mungu tangu kuwekwa misingi ya dunia.
The praise of healing was in God since the foundation of the world.
Ndio maana wakati unapopata matatizo, piga tu simu, piga simu na kusema, Bwana, sifa ya uponyaji iko ndani mwako na mimi sehemu yako, niko hapa ninateseka, naomba unipatie uponyaji.
That's why when you get in trouble, just call. Just call. Say, God, the praise of healing is in you. And I am a part of you. I'm here. I'm suffering. Give me the healing.
Wewe tu piga namba tu ya Yeremia 3:3-3 na kusema Bwana, niko hapa.
Just call Jeremy 3:3.
Kama jinsi alisema niite nami nitawaitikia na kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Say, Lord, I'm here. He said, call me and I will accept and show you greatest things that you don't know.
Niite, niite.
Call me.
Kama unaita mtu anakuwa na kuitikia.
Call me. If you call a person, they accept.
Na Mungu alisema ya kwamba muniite nami nitawaitikia na kuwaonyesha matendo makubwa msiyoyajua.
And God said, call me and I will answer you and show you the things that you don't know.
Ni kwa sababu wewe kama sehemu yake unapoita oh, sheri, sheri anasema present sheri, kwa sababu uko sifa, kwa sababu uko sehemu yake.
It's because you as his part, as you call honey, you say present, because you are a praise, you are a part of him.
Tumechaguliwa wa ndugu, tumechaguliwa wa dada tangu kuwekwa misingi ya dunia.
We were chosen brothers. We were chosen sisters since the foundation of the world.
Ndio maana kila mtu alitoka katika madhehebu.
That's why everyone came from denomination.
Wamoja unaweza kuwauliza, wewe ulikuwa wapi?
If you ask someone, you came from where?
Nilikuwa Mzambi Malawi.
I came from Nzambe Malamu.
Wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa Mwadventist.
I was
Wewe ulikuwa wapi? Nilikuwa Mkatoliki. Wewe ulikuwa wapi?
a Catholic.
Nilikuwa
I was a Pentecost.
msepake.
I was a
Nilikuwa katika dini fulani.
I was in this church.
Lakini kwa sababu ulisikia sauti ya mama tai ikienda inapita, ikienda inatafuta, ikiweza kupaza sauti, na wewe katika kundi fulani, katika sehemu fulani, ukasema niko hapa, ukasema nitaruka.
But because you heard the voice passing, looking, calling, and in those denomination, you said, I'm here. I gotta fly.
Sawa, nitarukaje?
How can I fly?
Ukasema nitarukaje?
How can I fly?
Mama tai akasema wewe jua kwamba uko mama, uko mtoto tai, unaweza kujaribu.
And the eagle said, know that you are an eagle. You can fly.
Na baadaye wakati ulipojaribu ukaruka na kutoka kwenye madini madhehebu.
As you tried, you flew and came out from denomination, and that's why you are here.
Na ndio maana leo uko hapa. Why? Ni kwa sababu tangu zamani, na Mungu alijua ya kwamba nabii wako atakuwa ni Branham, akajua ya kwamba absoli yako itakuwa ni Branham, absoli yako itakuwa ni message de l'heure, bila kutia mashaka, bila kutokuamini, kajua ya kwamba absoli yangu itakuwa ni message de l'heure.
Why? Because you were chosen since the foundation of the world, and God knew your prophet will be Branham. Your absolute will be Branham. It will be the message of the hour. Without doubting. Without unbelief. You knew that my absolute will be the message of the hour.
Ndio maana ulitoka katika madhehebu, kwa sababu uko mtoto tai, ukapanda pamoja na mama tai.
That's why you came from a denomination, because you are Onigo.
Mama tai akaweza kukuacha, akasema oh, mbona ninapitia kwenye majaribu?
As Onigo left you, oh, you leave me, I'm passing through problems.
Mama tai akasema njooni hapa watoto wangu.
And the eagle says, come here, my children.
Wakati mama tai anaporuka, ambaye ndiye Kristo, anatuachilia wakati moja, tunaenda tunaanguka, tunapiga bilibite, kisha mama tai anakuja anatanda mbawa zake, na baadaye anatuprotege.
When eagle flies his Christ, he let us one day, we go and we fall, but he come with his, and he protects us.
Unasema oh, jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo na mamlaka yote.
And he say, oh, how great you are, how powerful you are, because we were chosen since the foundation of the world.
Ni kwa sababu tumechaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ndio maana tuko hapa magharibi ya leo.
That's why we are here.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Usitegemee akili zako mwenyewe.
Don't lie to your own understanding.
60.
60.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
imesha samani naona iliweza kujideconnect. Ndugu Branham anasema, ndugu mbele tuko pamoja huko nyuma. Ndio. Usitegemee akili zako mwenyewe.
don't lie to your own intelligence.
Ndugu Branham anasema hivi: na Mkristo aliyezaliwa mara ya pili
And that Christian who was born for the second time
kutoka mbinguni, yeye ni sehemu ya neno hili.
from heaven, he's a part of this world. Why?
Kama wewe ni Mkristo
If you are a Christian
aliyezaliwa mara ya pili
that was born for the second time to come from heaven,
kutoka mbinguni, unakuwa sehemu ya neno hili.
you become a part of this world.
Watu ambao wako wanapinga hii ujumbe,
People who are disagreeing with this message, people who are interpreting according to their intelligence, is because they are to the part of this world.
watu ambao wanatafsiri jinsi wanavyo sawasawa na mahusia yao, ni kwa sababu hawako sehemu ya neno hili. Huwezi kuwa bibi ambaye utaweza kumupinga bwana yako.
You can't be a wife that will disagree with your husband.
Huwezi kuwa bibi ambaye utaweza kuanika bwana yako nje.
You can't be a wife that will put your husband outside.
Huwezi kuwa bibi ambaye utaweza kukamata madhaifu ya bwana yako na kuyaweka kwa kila mtu.
You can't be a wife that will take
Hufai kuwa bibi wa bwana yule.
you can't be a wife of that man.
Sasa na sisi kama tuko bibi harusi wa Yesu Kristo, tutakuwa sehemu ya neno hili.
And if we are a bride of Christ, we're going to be a part of this part.
Hatuwezi kulipinga neno, hatuwezi kutokuliamini neno kama tumejulikana tangu zamani.
We cannot disagree with the word. We cannot disagree with the word. If we were known,
Ndugu anaendelea kusema yeye ni sehemu ya neno hili.
Brother Branham, he's a part of this world.
Sawa, yeye hatamfuata mama mwingine.
He will not follow another man.
Yeye ni sehemu ya neno, anadumu na neno.
He is a part of this world. Well, he lay of this world.
Kama baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
If the end comes,
si la trompete,
if the trumpet sound,
kama baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
if the trumpet sound a voice that is not known,
ni nani anayeweza kujifanya tayari kwa vita?
who will be ready for the war?
Kasema Paulo,
Said Paul.
yeye anajua sauti ya neno.
He knows the sound of the word.
Angalia jinsi hii ilivyo.
Look how this is.
Mkono wa Mungu uliochaguliwa tangu zamani, ukiufuata kila mahali, yeye anajua ya kwamba aliamuriwa.
The hand of God that was chosen since before. If you follow it everywhere, he knows that he was
Yeye alikuwa katika kweli Ya Injili.
He was in the truth of the gospel.
Yeye anajua ya kwamba alizaliwa na Roho wa Mungu.
He knows that he was born with God's word.
Yeye anajua ya kwamba Roho wa Mungu hawezi kulikana neno la Mungu.
The Spirit of God cannot refuse the word of God.
Kwa hiyo hata mfuata mgeni, angalia jinsi.
And so he will not follow a guest.
Amen. Kama neno la uzima liko ndani mwako, huwezi kufata mgeni, huwezi kufata mafundisho mengine, huwezi kufata mafundisho ya uongo, bali utafuata kile ambacho Bwana asema hivi, kile ambacho nabii wako asema hivi, kwa maana nabii ndiye ambaye ana neno la Bwana kwa wakati ule.
If the everlasting life is in you, you cannot follow a guest. You cannot follow another teachings. You cannot follow other teachings, but you will follow what God said, what your prophet said. Because the prophet is the one who got the word of God for that time.
Na sisi nabii wetu ambaye Mungu ametupatia ni William Branham.
And as our
Hakutakuwa nabii mwingine bali Branham ndiye ndio nabii wa kizazi hiki, na hakutakuwa nabii mwingine badala ya Branham.
prophet is Branham. There will not be another prophet, but Branham is the prophet of this generation.
Na ndio maana tunapaswa kumfuata nabii wetu, tunapaswa kuamini kile ambacho alisema, kwa sababu alikuja na Bwana asema hivi.
That's why we must follow him. We must obey what he said, because he came with that say the Lord.
Mungu atusaidie.
The Lord help us.
Kama tusipoamini kile ambacho nabii alisema, hatuko sehemu ya ujumbe ya wakati wetu.
If we don't believe what Brother Branham said, we are not a part of the message of the hour.
Lakini kama tunaamini ile ujumbe ambayo Mungu ametupatia kwa wakati ule, tutakuwa sehemu ya ile ujumbe.
But if we believe the message that he gave us to this time, he will be a part of them. We will be a part of the message.
Mungu atusaidie sana. Tunaenda kumalizia
Go to finish
la semence de discorde, mbegu ya itilafu. Mbegu ya itilafu.
the seed of discord.
Ndugu Branham anasema katika la semence de discorde. Ndugu anasema katika paragraph ya 28.
He's saying
Tuko pamoja? La, ule ndugu ndio la semence de discorde.
the seed. Branham is saying
Zambi
sin
hata haihesabiwi kwa mwamini wa kweli.
is not counted to the true believers.
Dada Esther, tuko pamoja? Ndugu Branham anasema
Brother Branham is saying
zambi hata haihesabiwi kwa mwamini wa kweli.
sin is not counted to the true believers.
Je, ulijua jambo hilo?
Did you know that?
Mnajua kama zambi haihesabiwi kwa mwaminio wa kweli?
Did you know that sin is not counted to the true believers?
Je, ulijua? Je, unajua jambo hilo?
Did you know that?
Ndugu Branham anasema, je, ulijua jambo hilo?
Did you know that?
Yeye aliyezaliwa na Mungu
He who was born with God cannot sin.
hatendi dhambi, hawezi kutenda dhambi.
Cannot sin.
Aliyezaliwa na Mungu,
Who was born with God,
yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hawezi kutenda dhambi.
who was born by God, cannot sin. He cannot sin.
Unaona, hata haihesabiwi.
You see? It is not counted.
Mbona Daudi alisema heri mtu ambaye Mungu
David said, better those who God
hatamhesabia dhambi.
will not count their sin.
Unapokuwa katika Kristo, huna tamaa ya kufanya dhambi.
As you are in Christ, you don't have the will to sin.
Na dhambi ni nini? Ni kutokuamini.
And what is a sin is the unbelief.
Kama uko ndani ya Kristo, hakuwa kina tamaa ya kutenda dhambi.
If you are in Christ, you don't have thirst to sin.
Huwezi kutokuamini neno moja ya Mungu kwa sababu uko sehemu ya Mungu.
You cannot misbelieve one word of God because you are a part of God.
Huwezi kupinga neno la Mungu, kata la Mungu.
You cannot refuse the word of God.
Mtu anasema ya kwamba mimi nakuwa na sheria, unakuwa na unasikia haya ya kumpresente, ama unakuwa unasikia haya ya kuweza kusema huyu ni bwana yangu, huyu ni bibi yangu.
Someone say, but you are ashamed to present them. You are ashamed to say, this is my husband, this is my wife.
Una kasoro, lakini kama unampenda bwana yako, unampenda bibi yako, unakuwa unamtangaza kwa dunia mzima.
You have a problem. If you have a husband, you have a wife, you show them to everyone.
Na sisi kama tuko sehemu ya neno, tunakuwa tunaamini kila neno kwa sababu tuko sehemu ya neno.
If we are part of the world, we believe every word because we are part of the word.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema heri mtu ambaye unapokuwa katika Kristo huna tamaa ya kufanya dhambi.
Brother Branham is saying, here it does. When you are in Christ, you are not willing to sin. The worshiper,
Mwabudu akiisha kusafishwa mara moja, Asingejiona tena kuwa ana dhambi.
once purified once, They can't see that they have sinned.
Huitamani, hauitamani,
They wish, they have a willing.
Hauitamani, hautamani tena dhambi hiyo.
You don't have a willing to sin.
Sasa kwa ulimwengu
And so, for the world,
huenda ukawa ni mwenye dhambi,
you may be a sinner,
bali kwa Mungu wewe si mwenye dhambi, kwa kuwa uko katika Kristo.
but to God, you don't have sin because you are in Christ.
Kwa dunia wanaweza kukuona kama uko mwenye dhambi, kwa ndugu yako wanaweza kuona kama uko mwenye dhambi, lakini kwa Mungu anakuhesabia kama huna dhambi.
For the world, they can see you as a sinner. For your brother, they can see you as a sinner. But for God, they count you without sin.
Mbele za Mungu kama anakuhesabia kama huna dhambi, hata kama mtu anasema kwamba niko mwenye dhambi, sema usiposema, lakini mimi si mwenye dhambi.
In front of God, if they count you as even if someone say
Ni kwa sababu Mungu ananihesabia kwamba mimi niko sehemu yake, na nikiwa sehemu yake sina dhambi, sina tamaa ya dhambi, kwa sababu niko uzao wake.
I'm not a sinner. It's because God counts me as his part, and if I am his part, I don't have sin. I don't have will of sin because I'm his seed.
Nilikuwa semence, nilikuwa uzao ambaye imechaguliwa tangu zamani, tangu kuwekwa misingi ya dunia.
I was a seed that was chosen since the foundation, since the foundation of the world.
Kwa dunia wanaweza kusema, oh, yule ni mpagani tu, ule dada yenyu ni mpagani, ule ndugu yetu.
For the world, they can say, he's a pagan. She's a pagan.
Acha waseme, lakini mbele za Mungu, Mungu anatuhesabia hawa ni watoto wangu wasiokuwa na dhambi.
Let they say. But in front of God, God counts us as my children without sin.
Kuna wakati ambapo watu wanakuwa wanatuhesabilia katika maisha ya zamani ambayo tuliweza kukua tunaishi,
Some time people count us as the life that we used to live.
kama tulikuwa tunakunywa pombe zamani, kama tulikuwa tunafanya uzinzi zamani, watu wanakuwa wanatuhesabia katika ile pombe ambayo tulikuwa tunakunywa, ile uzinzi, ile tabia ambayo tulikuwa tunafanya.
If we were drinker, if we were people count us in that drinksness, that behavior that we used to.
Kumbe zamani Mungu ameshakamata makosa na dhambi zetu na kuzitupa katika kisima cha usahaulifu.
But God at the same time, he took our sin and forgot about it.
Mungu atusaidie sana.
God be praised.
Ndugu anaendelea kusema, unawezaje kuwa katika mwenye dhambi
How can you be a sinner
wakati uko katika yeye asiye na dhambi,
when you are in someone without sin,
asiyekuwa na dhambi, na Mungu anamwona tu yeye ambaye wewe uko ndani yake?
who doesn't have sin? And God, he sees the one who you are in.
Amen. Unawezaje kukua ndani ya nyumba na ukiwa nje ya nyumba?
Amen. How can you be in the house and be outside of the house?
Aidha utakuwa mnyumba na watu watasema uko mnyumba, ama uko nje na uko nje.
Either you are in the house or people will say you are in the house, or you are outside and you are outside.
Sasa hata kama watu wanasema ya kwamba uko mwenye dhambi, lakini ukiwa ndani ya yule ambaye asiyekuwa na dhambi, na huyo ambaye asiyekuwa na dhambi ni Mungu.
Even if people say you are a sinner, but if you are in the one who doesn't have sin, and the one who doesn't have sin is God.
Sasa watu watasemaje kama uko mwenye dhambi na uko ndani ya mtu ambaye asiyekuwa na dhambi?
So how people gonna say that you are a sin as the God never sinned?
Mungu hatendaki dhambi. Mungu asili yake haikuwa yenye dhambi.
His culture is not a sin.
Mungu ni mtakatifu.
He's a pure.
Mungu ni utimilifu. Mungu ni ukamilifu. Ya, sasa kama uko ndani mwake, sasa watu watakuitaje kama uko mwenye dhambi?
If you are in him, how can people call you a sinner?
Haiwezekani. Ni kwa sababu uko ndani ya Mungu ambaye ni baba yako.
It doesn't, it can't exist. It's because you are in Christ, who's your father.
Mungu atusaidie sana. Kuchaguliwa,
To be chosen, to be redeemed
kukombolewa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
before the foundation of the world.
Jinsi Mungu anavyotupenda, kuna wakati ambapo tunakuwa tunasahau.
As God loves us, sometimes we forget.
Mungu ndiye ambaye anakuwa anatulinda.
God is the one who protects us.
Mungu ndiye ambaye anakuwaka pamoja nasi wakati wote wa maisha yetu.
God, who's the one who's with us every time of our lives.
Unajua ni nani ambaye aliweza kukuokoa katika ile aksida yako?
You know who saved you through that accident?
Unajua ni nani ambaye alikuwa kitandani wakati ulipokuwa mahututi?
You know who was with you when you were sick?
Unajua ni nani ambaye aliweza kukusaidia mwaka jana ambayo iliyopita?
You know who helped you last time, last year?
Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Is because of the love of God.
Sasa kama Mungu anatupenda, anapenda na sisi tu abandone tu kwa ajili yake, tuweze kuacha kila kitu na kuweza kumfuata yeye, kwa sababu ametutayarishia kitu kizuri, na kitu kizuri hicho ni uzima wa milele.
And if God loves us, he wants us to leave everything and follow him, because he prepared us good things, and that good thing is everlasting life.
Sasa kwa nini tusiweze kumfuata Bwana?
Why not follow God?
Kwa nini tusiweze kumtafuta huyo ambaye ni uzima wa milele? Kama tumeweza kujulikana tangu zamani, tumfuate huyu, kwa sababu sisi tulikuwa tangu ndani mwake.
Why not follow him? If we were redeemed since before, follow him, because we were in him since before.
Tuwe waaminifu na tutende kila ambacho anachopenda tuweze kutenda.
Let's be truthful and do what he wants us to do.
Muhuri wa kwanza, premier sceau,
The first seal,
Ndugu Branham anasema katika paragrafe ya 31, 33, Premier Son paragrafe 33, anasema hivi: unaona,
Brother Branham is saying, you see,
kitabu chenyewe hasa
the book itself,
kilipangwa na kuandikwa
it was written
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
before the foundation of the world.
Kitabu haswa, kitabu chenyewe hasa
The book, the book itself,
kilipangwa na kuandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
it was programmed and written before the foundation of the world.
Kitabu hiki
This book, the Bible,
Biblia hasa
especially,
kiliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
it was written since the beginning of the world.
Hii Biblia hii,
This Bible,
mwangalie huko mbele.
look in front.
Hii Biblia kiliweza kuandikwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
This Bible, it was written since the beginning of the world.
Ndugu Branham
Brother Branham is saying,
anasema kitabu hiki Biblia hasa kiliandikwa kabla
this book, it was written
ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na Kristo akiwa yule mwana kondoo
since the foundation of the world. And Christ, being the Lamb,
alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
he was killed. He was killed since the foundation of the world.
Nao washiriki wa bibi harusi wake,
And those, the group of the bride, their names were put in the everlasting book before the foundation of the world.
majina yao yaliwekwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Amen. Majina yetu yaliweza kuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Our names were written in the everlasting book before the foundation of the world.
Majina yako
Your names,
unaweza, wengi wanakuwa wanadanganya, haswa katika madhehebu.
lot of people lies, especially in the nation.
Wanasema kama jina lako linaandikwa katika kitabu cha kanisa hautapotea.
If your book is written in the church, you will not lost.
Ukiandikiwa katika kitabu cha kanisa na kule mbinguni jina lako litakuwa linaandikwa.
If you will be written in the book, you will be written in heaven.
Unaweza kuandikiwa katika kitabu cha kanisa na kule mbinguni jina lako haliko.
You can be written in churches book and your name is not there.
Lakini majina ya bibi harusi yaliandikwa kabla kuwekwa misingi ya dunia, na majina hayo yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
But the names of bride, it was written since the foundation of the world, and those names was written before the foundation of the world.
Tulichaguliwa tangu zamani.
We were chosen since before,
Ndugu Branham anasema lakini kimetiwa muhuri
but it was sealed, and now is revealed.
na hivi sasa kinafunuliwa. Na akina nani majina yao yalikuwa humo ndani?
With whom? Who were their name were written?
Mambo yote
All everything
yanayokihusu na ni jambo kuu jinsi gani?
that concern it, and how great it is.
Amen.
Amen.
Majina yetu, kutambulishwa kwetu, tumetambulishwa zamani.
Our names to be known, we were known since before.
Ndio maana sio wale wapigao mbio, bali ni wale ambao Mungu aremuye.
That's why it's not those who runs, but it's those who were called.
Na hatukuwa tunamtafuta Mungu, bali ni Mungu ndiye ambaye anayetutafuta.
And we don't know look God, but it's God who looked for us, who looked for God when you was a sinner, who saved themselves when they were sinners.
Nani ambaye aliweza kumtafuta Mungu wakati alipokuwa mwenye dhambi? Nani ambaye aliweza kujiokoa wakati alipokuwa mwenye dhambi? Lakini kwa sababu Mungu asiyekuwa na kikomo, asiyekuwa na mpaka, alijua ya kwamba huyu hata kama katika hali ya dhambi na madhaifu, itafika siku moja, kwanza jina lake liliweza kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu kuwekwa misingi ya dunia.
But God who doesn't have the end, who doesn't have border, he knew that this, even if in his sin and weakness, one day his name was written since the beginning of the world.
Atakuwa mwenye dhambi katika dunia, lakini atakuwa mtakatifu wangu ambaye nimechagua tangu kuwekwa misingi ya dunia.
He will be a sinner in this earth, but he will be a saint that I chose since the foundation of the world.
Kuna vitabu viwili na kuna vitabu vingi.
There are two books. There are a lot of books.
Majina za bibi harusi zinakuwa zinaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo,
The name of the bride are written in the book of life of the Lamb.
lakini wengine wanaweza kuandikwa katika kitabu cha uzima.
But those can be written
Kitabu cha uzima.
The book of life.
Na ndio maana Biblia inasema aseme akaona vitabu vinafunguliwa
That's why the Bible says, so he saw the book open,
na kitabu kingine kikaweza kufunguliwa, na wote walikuwa wanasomewa majina, na wote ambao hawakuweza kukutwa majina yao katika kitabu kile.
the other book was open, and were called by the name, and those who didn't hear their names,
Njo wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba Mungu atabagua kondoo na mbuzi.
that's how the Bible
Kondoo atasema ya kwamba mwingie kwenye mkono wa kulia na mbuzi kuingia kwenye mkono wa kushoto. Ni kwa sababu majina zao hazikukuwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna watu ambao watapata uzima wa milele na majina yao yako kwenye kitabu cha uzima. Yala difference, kuna utofauti kati ya kitabu cha uzima na kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Between the book of life,
Kitabu cha uzima cha mwana kondoo njo kwenye bibi harusi ameandikwa.
That's where the bride is
Damu ya Yesu njo iliandika majina yetu. Damu ya Yesu njo yenye iliweza kuandika jina langu na jina lako tangu zamani.
Is the blood that wrote your name and my name.
Lakini katika majina ya kitabu cha uzima jina linaweza kufutwa. Katika kitabu cha uzima jina lako linaweza kufutwa, kama jinsi jina la Yuda lilifutwa katika kitabu cha uzima. Jina la Yuda halikukuwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na ndio maana ukikuwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, jina lako kamwe haliwezi kufutwa.
Your book, your name cannot be erased.
Kuna utofauti kati ya kitabu cha uzima na kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
There are a difference between the book of life and the book of life of the Lamb.
Bibi harusi wote ambao wamechaguliwa wanakuwa wanaandikwa na wino, na wino hiyo ni damu ya Yesu Kristo,
The bride who were chosen, they are written in the mark, with the mark, and the mark is the blood of Christ.
na hakuna mtu ambaye anaweza kufuta damu wino ya damu ya Yesu Kristo.
And there are nobody who can erase the blood of God.
Mungu atusaidie sana.
The Lord be blessed
Ya utambulisho,
to be known.
Identification.
Identification.
Mtatu uya razi, tuko tunaenda kumalizia.
We are going to finish.
Ndugu Branham anasema hivi, utambulisho, identification, anasema katika paragrafe ya 74. Kawaida ni vizuri sana kukuwa tunaandika mashairi
Usually it's good to write the paragraph as we reach home.
kwa sababu wakati tunafika nyumbani ni mzuri kuweza kurudilia kile ambacho uliweza kusikia na kile ambacho uliweza kuandika.
It's good to go back to what you heard and what you wrote.
Ukikirudilia njo unaelewa mengi zaidi.
As you go back, you're gonna again understand more.
Zaidi zamani sisi wakati tulipokuwa tunaenda kanisani tulikuwa na mavitabu ya kuweza kuandika mahubiri.
Before us, when we were going to church, we had books to write the preaching.
Unaona hiki kitabu?
You see this book?
Unaona kama ni kitabu kenye kishakuwa alambo,
You see that is a broken book,
lakini mko mahubiri,
but it has preaching.
Mko mahubiri ya depuis 2000, depuis 2010.
It has preaching since 2010.
Na mahubiri ya depuis 2007
And the preaching of 2007.
Na mahubiri ya depuis 2002.
And since 2002.
Ni kitabu ambacho ama ni kitabu ambacho nilikuwa ninachunga.
It's a book that I was taking care.
Hapa ilikuwa ni Kiliba, ilikuwa le 1er janvier 2011.
This was in Kiliba, February, January 2011.
Yani, Ilikuwa ni 2011, 2010. Unakutanisha ni mahubiri ambayo mtu alikuwa anaandika.
2011, 2010. You understand that is a preaching that someone wrote.
Na ndio maana ni vizuri sana kuweza kukamata note.
And so it's so good to take notes.
Juu wakati utaweza kufika nyumbani unarudilia yale ambayo uliweza kufundishwa.
As you reach You can go back to what
Jinunulieni karta, jinunulieni kitabu na jinunulieni na kalamu.
buy a book and buy a pen.
Mnapofika kanisani muweze kukuwa mnaandika manoti.
As you come at church, you can take notes.
Njo asilia ya watoto wa Mungu.
That's the culture of children of God.
Mungu atusaidie sana. Twende kumalizia. Ndugu Branham anasema hivi: angalia, pasiwe na kosa lolote
Let's finish. Look, there
Pasiwe na kosa lolote.
There cannot be a sin.
Asili yake ya kutokuwa na dhambi ilidhihirisha neno la Mungu.
The culture of not having a sin fulfilled the word of God.
Na njia pekee ambayo wewe utaweza kudhihirisha neno la Mungu kwamba unaliamini na kuliona likitenda kazi nyuma yako, itakubidi uwe na hiyo asili isiyo na dhambi inayotoka kwa Mungu.
And the only way that you can fulfill the word of God is to believe and to see it doing the word behind you. It will require you to have that culture without sin that comes from God.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ulitambulishwa pamoja naye.
Before the beginning of the world, you was known by God.
Kabla neno halijaweza kujidhihirisha lenyewe kupitia kwako, inachukua asili isiyo na dhambi kutenda hilo.
Before the world fulfill through you, takes the culture without sin to do that.
Tazama, kuonyesha ni wale ambao yeye aliwawazia.
Look, to show those that he thought,
Mawazo yake ndiyo Mkristo wa leo.
his thought was a Christian of today.
Mawazo ya Mungu ndiyo Wakristo wa leo.
The think of God, that's the Christian for today.
Yale mawazo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
That thinking before the foundation of the world.
Sasa kumbuka, mwana kondoo,
Now remember, the lamb of the lamb, the human,
samahani, mwanadamu wakati alipozaliwa katika dhambi, akaumbwa katika uovu, akaja duniani akisema uongo.
when he was born in sin, he was created in he came to the world saying the lie.
Je, hiyo ni kweli?
Is it true?
Kusanyiko linasema amen.
Amen.
Hakuna chochote ndani yake hata kidogo.
There is nothing in him at all.
Kwa hiyo mnaona kama alikuwa katika mawazo ya Mungu wakati alipokuja duniani, yeye amekuja katika mawazo ya Mungu hapo mwanzo
And so, you see, if he was in his thinking when he came to the world, he came in his thinking at the beginning
kudhihirisha tabia yake.
to fulfill his behavior.
Je, mnaelewa?
Do you understand?
Kanisa linasema amen.
Amen.
Ndipo Yesu alikuja kuondoa mawingu ili hiyo tabia iweze kujidhihirisha yenyewe.
So God came to take the cloud and so that behavior can to fulfill itself.
Amen.
Amen.
Jambo ndilo hilo.
That's the word.
Yeye ni neno la Mungu lililodhihirishwa.
He's the word of God that was fulfilled.
Sasa hakuna kitu kingine chochote ambacho kingeweza kuwa kinajidhihirisha wakati watu wengine wote walikuwa wameanguka.
Now there is nothing else that can be fulfilled. That the time other people were fall.
Ndipo mnaona, je, Yesu alikuja kuwarudisha watu hao?
You see, Jesus came to take them back?
Hapana, hapana.
No. No.
Walizaliwa katika dhambi, wakaumbika katika uovu.
They were born in sin. They were created in sin.
Amen.
Amen.
Yesu hakukuja kwa wale ambao waliweza kuchaguliwa jehanamu.
Jesus didn't come for those who were chosen for hell.
Alifanya kazi kwa kila kiumbe chote, lakini alijua ya kwamba hawa hawataweza kunijia na hawa wataweza kunijia.
He did the work for all creation, but he knew that those they will not come to me. Those will come to me.
Alitujua tangu zamani.
He knew us since before.
Mungu atusaidie.
God
Yeye alikuja kama mkombozi na kukukomboa
He came as a savior and saved you
na kukomboa chochote ni kukirudisha.
and saved everything. Is to take it back.
Kukomboa manake kurudisha.
To redeem means to take back.
Ulikuwa unaenda mbali,
You went far away,
lakini Mungu anakuja na kurudisha.
but God came and took you back.
Nasema hapa njo kwenyu.
You say this is yours.
Kama mwana mpotevu
As the lost child,
alikuwa ameenda, lakini akarudia kwao.
he went, but he came back to him.
Na sisi tulikuwa tunapotea, lakini Mungu akaturudisha.
And we were lost, but God brought us back.
Ndio maana ya kukomboa.
That's the meaning of redeem.
Amina. Kukirudisha lilikuwa ni wazo la Mungu.
To redeem. It was a thinking of God.
Wewe fikiria, Maskini wewe, maskini mimi, hakuna yeyote ulimwenguni angeweza kuchukua mahali pangu.
Think. You poor. Nothing at this world could take my place.
Hakuna anayeweza kupachukua mahali pako.
No one can take your place.
Wewe ukiwa Mkristo na umejazwa Roho Mungu, na kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alikuona na alijua kila umbo ulilo nalo.
If you are Christian and you are full of the Holy Spirit, God, and before the foundation of the world, He knew you. And He knew everything, every part of your body.
Unaona, na Yesu alikuja kukurudisha.
And Jesus came to bring you back.
Ndiyo maana Yesu
That's how Jesus was here.
alikuwa hapa, yule mkombozi, ule mwili wa kibinadamu, ili kukurudisha.
He was a savior. The flesh human to bring you back.
Ilibidi huyo aje kama mwanadamu, kama mkombozi, kujidhihirisha tabia zake, kudhihirisha tabia zake kama Mwokozi.
It's supposed him to come as a human, as a human, to fulfill his culture as a Christ.
Akaja kukukomboa na kukurudisha mahali ulikotoka wewe ulikuwa.
He came to redeem you and to bring you back where you came from,
Amen.
where you was. Amen.
Mungu alikuja kurudisha mahali ambapo tulikuwa na kuweza kutukumbusha wewe uliweza kukombolewa tangu zamani.
God came to bring back where we were and to remind us you were redeemed since before.
Wewe hauko mtu wa dunia, wewe hauko wa hii dunia hii.
You are not from this earth. You are not from this earth.
Dunia hii itapita na mambo yake.
This world, it will pass with his things.
Tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake kwanza, na mengineyo yatazidishiwa.
Found the everlasting life, and others will come back.
Mungu aliweza kuturudisha na kuweza kututambulisha position yetu, tukafanyika kwa wana wenye mamlaka, tukafanyika wana wenye mamlaka ni kwa sababu Mungu alitujua na alitukomboa kabla kuwekwa misingi ya dunia.
God bring us back and make known our position. We became children of power. It's because God knew us and redeemed us since the foundation of the world.
Tumalizie hapa katika kitabu ambacho kinaitiwa mambo yatakayokuwapo, les choses qui sont maintenant à venir,
Let us finish here. The things that have to come.
Les choses qui sont à venir. Ndugu Branham anasema hivyo. Tunamalizia hapa, tunaona ni saa 8 na dakika 41, tutaenda kumalizia hapa. Mungu atusaidie sana.
Gonna finish.
Kuzaliwa kwako hapa
For you to be born here,
kuliandaliwa tangu zamani.
it was prepared since before.
Kabla sijazaa mtoto Grace Abigail,
Before I had Grace,
niliweza kutayarisha kila kitu.
I prepared everything.
Nika dada yangu
My sister, my sister Becky,
Becky sema, oh, tunataka kupata mtoto, tunataka kupata ka nani ka jukuu, I mean, katoto ka kaka yetu.
and we're gonna have a baby. We're gonna have a niece. We're gonna have a niece.
Siku moja tukaenda tukafanya shopping, akaweza kununua.
One day we did the shopping and she bought.
Huyu Sara anasema aka njo kazuri, Becky anasema hapana, aka njo kazuri, Sofia anasema aka njo kazuri, kazuri.
This is good. This is good. This is good.
Yani kila mtu alikuwa tunakusanya, anakusanya.
Everyone was taking and taking and taking.
Utazani aseme pesa zinatoka mu mifuko yao.
And you're gonna think the money gonna come from the pocket.
Huyu anakusanya sasa, aka kanaweza kwa kazuri kumutia mu mikono.
And this is will be good. And to take them, prepare the coming of
Maandalizi kukuja hapa kudunia kuna kwaka kunaandaliwa.
it have to be prepared.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukitaka kupata mtoto unakwaka nafanya maandalizi.
If you're gonna have a child, you prepare their coming.
Ndugu anasema kuzaliwa kwako hapa kuliandaliwa tangu zamani.
To be born for you here, it was prepared since before.
Kama tunakoka tunaandaa vitu vya kimwili kwa ajili ya watoto wetu, na Mungu alijua kuzaliwa kwetu hapa kudunia.
If we prepare for a human flesh, and God knew knew our born here at this world.
Nadhani unaamini jambo hilo.
I think you believe that.
Kila mmoja wetu anajua ya kwamba kuzaliwa kwetu kuliandaliwa kabla.
Every one of us knows that to be here for us, it was prepared since.
Je, ulijua ya kwamba kuwako kwako hapa
Did you know? For you to be here,
hakukuanza kama hadithi ya kutunga ama wazo?
didn't start as a history or a thinking.
Kuweza kukua hapa kudunia haikukuwa wazo, haikukuwa hadithi ya kutungwa, lakini kumeandaliwa tangu zamani.
To be at this earth, it wasn't a thinking. It wasn't a story, but it was prepared since before.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Kila kitu kilipangwa kabla Na Mungu.
Everything Was prepared with God.
Kila kitu Mungu alijua ya kwamba ndugu Bili utakuwa na mtoto ambaye atakuwa jina lake Jemi, utakuwa na mtoto ambaye ataitwa Noe.
God knew that Brother Billy will have a child called Jamie, Noe.
Dada ya Mapendo utakuwa na mtoto ambaye ataitwa Beki.
Sister Mapendo will have Becky.
Dada binti utakuwa na mtoto jina lake Misa.
Sister Becky, you will have Misa.
Dada Dorcas utakuwa na mtoto ambaye ataitwa nani ule ndugu Jafete ama yule mwingine Janti.
Sister Dorcas, you will have Jafet. Gentil.
Alijua tangu zamani, akajua ya kwamba wewe utakuwa na mtoto ambaye atakuwa jina lake fulani.
He knew since before. You will have the child known.
Haikukuwa wazo, lakini Mungu alitayarisha na kupangilia tangu zamani.
It was not a thing, but God prepared and prepared since before.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ulijua ya kwamba kuwako hapa, anasema kila kitu kilipangwa kabla na Mungu, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba wewe ungekuwa hapa.
Everything were prepared by God since the foundation of the world, that you will be here.
Mungu asiye na kikomo alijua, na kuwa asiye na kikomo ilibidi ajue kila kiroboto ambacho kingepata kuwa hapa duniani, na ni mara ngapi kingepepesa jicho.
God who doesn't have the end, he knew. And he knew, and because you don't have the end, he knew that everything that could be at this earth and how many could look up.
Mungu alijua inzi, alijua chawa, alijua hata kale kakunguni, alijua kila kitudu chote, na kajua gisi katakuwa kanapepesa macho, katakuwa kanapepesa.
God knew the flies. God knew the ceiling. God knew everything. He knew
Alijua tangu zamani, alijua ni sehemu gani ambayo itakuwa ndani ya mbuzi, alijua sehemu gani ya damu ambayo itakuwa ndani ya sungura.
it will be looking. He knew which part will be in the goat, which part will be in.
Alijua, akasema ya kwamba hii sungura nitaitengeneza hivi.
He knew that this rabbit, I will do it like this.
Alijua tangu zamani. Saa kama alijua hivi viroboto, alijua hii machawa, alijua kunguni, alijua mende.
If he knew those animals, he knew these flies, he knew this, he knew how he missed to know us?
Sasa atakosaje kutujua sisi watoto wake? Atakosaje kujua kama huyu atakuwa bibi harusi wangu ambaye nitampatia uzima wa milele tangu zamani?
How can he miss to know that this will be my bride that I will give the everlasting life since before?
Alijua yeye ni Mungu asiyekuwa na kikomo.
He knew. He's a God who doesn't have the end.
Alijua. Mungu atubariki sana. Ni mara ngapi kingepepesa jicho lake?
God bless us. How many times he could look
Huko ni kutokuwa na kikomo. Unaona, wewe akili zetu ndo ndogo, hasiwezi kuelewa kutokuwa na kikomo kuna namna gani.
is to not have the end. You, our thinking, our it cannot understand to miss the end is how it is.
Mungu asiye na kikomo, yeye alijua mambo yote, alijua todo, all, zote, vyoshi.
God who doesn't have the end, he knew everything. He knew everything. He knew everything.
Mungu alijua mambo yote,
He knew everything.
alijua ya kwamba tutakuwa hapa, na kajua ya kwamba hii mahubiri hii nilikuwa naitayarisha mwili wakati, lakini sauti nikakuwa na kwama.
He knew. He knew that we're going to be here. And he knew that this preaching, I were preparing it, but my voice, he knew that today will be that day I'm going to preach this.
Alijua ya kwamba leo ndio itakuwa siku ya kwanza kuhubiri mahubiri yake. Alijua, akajua ya kwamba mzee atavalia ile koti, atakaa pale na atasikia mahubiri haya.
He knew that the father will be in that and
Akajua ya kwamba dada atakuwa kwenye ile kona, atasikia mahubiri haya.
he knew that the sister will be there, he will understand this.
Alijua tangu zamani na alipangilia tangu zamani, na ndio maana leo imetimilika.
He knew since before. And he prepared it since before. And that's why today is fulfilled.
Tunasema leo maandiko yametimia. Mungu atubariki sana.
We say today the word was fulfilled.
Hakuna kitu kilicho, anasema Mungu asiye na kikomo, yeye alijua mambo yote.
God who doesn't have the end, he knew everything.
Kwa hiyo hakuna kitu kilichoenda kombo, hakuna kitu ambacho kilienda parazani.
And so nothing went wrong.
Kila kitu alikipangilia.
Nothing went wrong. Everything he prepared.
Kama tunajua neno la Mungu, tunajua mahali tunapoishi.
If we know the word of God, we know where we live.
Amen.
Amen.
Kama tunajua neno la Mungu, tunajua mahali ambapo tunapoishi, tunajua saa tunayoishi.
If we know the word of God, we know where we live. We know the time we are living.
Kama tunajua neno la Mungu, tunajua saa ambayo tunayoishi.
If we know the word of God, we know the time that we are living.
Wakati unaposikia matishio ya Russia, unaposikia matishio ya USA, sisi tutakamata Greenland.
As you see the war in Russia,
Na wengine wanasema kama mnashika Greenland, kama mnakataa nisiposhika Greenland nitaweza kuwatoa ushuru, nitawatoa mataksi ya 10%, msipokubali ni nayo Russia anasema na mimi hii Russia, hii Greenland itakuwa ya kwangu.
we're gonna take Greenland. If you take the Greenland, if you don't take Greenland, I will take you the power. I will take you this. And this Greenland will be mine.
Wa Denmark wanasema tunajua wakati ambao tunayoishi.
We know the time we are living.
Tunajua ya kwamba siku moja kutakuwa kunyakuliwa, na baada ya kunyakuliwa Utaona hawa wasazi jinsi watasagana katika dunia hii, na dunia hii itakuwa mchoko kwao.
We know one day there will be a rapture. And after rapture, you're gonna see these crazy people that they will kill each other, and this earth will be really hard for them.
Wangali na amani, bibi harusi angali hapa.
They still have peace because the bride is here.
Lakini wakati bibi harusi atatoka hapa, utaona hii dunia itakuwa ni mchoko, itakuwa ni jasho.
But when the bride gonna leave, you're gonna see this world, it will be hard. It will be hard.
Watu wataweza kusema kwa nini tulizaliwa katika dunia hii?
People will say, why did we born in this earth?
Kwa nini tuliweza kupatikana katika dunia?
Why we found ourselves in this earth?
Tungekufa zamani basi, lakini itakuwa imeisha neema.
But it will be hard.
Neema hii ambayo iko nahubiriwa leo hapa kwa mataifa, neema hii itarudilia tena kwa Israeli, na ambapo watu saa 44,000 watasikia neema hii, na italetwa na Musa na Eliya wakiweza kuhubiri ujumbe huu huu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye wataweza kumtambulisha kwa wana wa Israeli.
The grace will be finished. This grace will go in Israel, and where 300 understand this grace, and it will come by Moses and Elisha that will know the Christ to Israel.
Tunajua mahali, tunajua saa tunayoishi, tunajua mambo yaliyo mbele, tunaona yale tumepitia.
We know the time we are living. We know what is ahead. We know what we pass through.
Nacho kitabu cha Mungu ni ufunuo wa Yesu Kristo, kazi zake katika vipindi mbalimbali vya nyakati hadi kufikia kwenye kitabu cha Ufunuo, na halafu ahadi zake zijazo.
And the book of God is the revelation of his work in a lot of part of this hour until to the revelation and
Kwa hiyo ahadi zake zote ni kweli,
his promise all are true.
ahadi zake zote ni kweli.
All his promises are true.
Mungu hawezi kusema neno lolote bila ya hilo neno kuthibitishwa.
God cannot say something without that thing to be fulfilled.
Amen. Kila kitu ambacho Mungu alisema anakuwa anakitimiza.
Everything that God said, he fulfilled.
Kila kitu ambacho alisema, mshikilie Mungu kwenye neno, uone kama hutaona matendo ya ajabu.
Everything that he said, take him on his word, and so you're going to see miracle.
Kama jinsi Gideon alisema, kama Mungu yuko pamoja nasi, basi matendo yake ya ajabu yako wapi?
As Gideon said, if God is with us, now where is his power?
Alimshika Mungu kwenye neno, akaona matendo ya ajabu.
He took God in his word and he saw his work.
Na wewe mshike Mungu kwenye neno, utaona matendo ya ajabu.
Take God in his word and you will see
Ni kwa sababu wewe ni Mungu, mtu ambaye usiyekuwa wa, wewe ni mtu ambaye umechaguliwa tangu zamani, ambaye ni sehemu ya Mungu tangu zamani.
It's because you are a person who was chosen before. That is a part of God.
Sema na mambo yatatimia.
Just speak and things will take place.
Kwa hiyo ahadi zote za Mungu ni kweli.
And so his promise are true.
Mungu hawezi kusema neno lolote bila ya hilo neno kuthibitisha.
God cannot say anything without the thing to be fulfilled.
Kila neno analosema halina budi kutimia.
Everything that he said have to be fulfilled.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Kila neno ambalo Mungu alisema litatimia
Everything that he fulfilled, he speak, it's gonna be fulfilled before the foundation of the world.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa njia pekee ya wewe unayeweza kuwa mwana na binti ya Mungu, kwa maana inakupasa kuwa nini?
And the only way to be a child or a daughter of God, how
Kuwa na uzima wa milele.
to have everlasting life,
Ili uweze kuwa mtoto wa Mungu, ili uweze kuwa binti wa Mungu, pata uzima wa milele.
to be a child of God, to be a child of God, have everlasting life.
Na kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na huo ni uzima wa Mungu.
And there are only one eternal life, and is the life of God.
Aina moja tu ya uzima wa milele, huo ulikuwa ni Mungu.
The only life of God, it was God.
Hapo kuwa mwana wa Mungu ilimubidi uwe ndani yake daima.
Before there, to be a child of God, you're supposed to be in God.
Jeni ya uzima wako, jeni les ADN,
Your ADN,
DNA, jeni ya uzima wako, jeni ya uzima wako, uzima wa kiroho usiku wa leo ulikuwa katika Mungu Baba kabla hakujakuwa na molekuli.
your DNA, your DNA, your life this night was in God. God, before it, we have molecules,
Unaona, nawe si kitu ila dhihirisho la jeni,
and you are nothing but the fulfilling of a DNA, of a gene,
gene, samani ni gene, ni gene, ni ma composition du corps. Ulikuwa dhihirisho la jeni ya uzima uliokuwa ndani ya Mungu kama mwana wa Mungu.
composition of DNA as a children of God.
Sasa umedhihirishwa baada ya neno lake kuja ndani yako,
And so you are fulfilled after his word to come in you,
kutukia,
to
kukitia nuru.
Kizazi hiki,
To put the light of in this generation.
Unadhihirisha unadhihirisha uzima wa Mungu ndani yako, kwa sababu wewe ni mwana ama binti ya Mungu.
You fulfill fulfill the life of God in you because you you are Or a children of God.
Kama hiyo Kwa hiyo munalipata hilo ninalomaanisha?
And so Do you get what I mean?
Kusanyiko linasema amen. Unaona, wewe uko ndani ya popopo.
You see?
Sasa umedhihirika, umeketi katika kanisa hili usiku wa leo, kwa sababu kazi yako ni kudhihirisha Mungu kwa taifa hili na watu hawa na ujirani huu ambamo unashirikiana.
You are fulfilled. You are you sit in this church because your work is to fulfill God in this nation, for this people and for your neighbor Where you go with.
Popote ulipo, Mungu alijua ya kwamba ungekuwa hapa, kwa sababu huna budi kuwa moja ya jeni zake
Whenever you are, God knew you're supposed to be here. Because you're supposed to be one of his genes Or his praise.
au sifa zake. Ilibidi uwe kama ulipata, kama una uzima wa milele, basi daima ulikuwa ni uzima wa milele.
You're supposed to be if you found, if you got the everlasting life, so you was The everlasting life.
Na Mungu kabla hajakuwa na msingi ya ulimwengu, msingi ulimwengu, alijua ya kwamba ungekuwa hapa, na wakati neno ama maji, kusafishwa kwa maji
And God, before the foundation of the world, he knew that you would be here, and when the word or water, the purifying of water of the world, when it did fall to you, it was fulfilled
ya neno yalipokuangukia, lilidhihirishwa katika kitu chenye uhai.
In something that have life.
Sasa una ushirika pamoja na Baba yako Mungu kama jinsi tu ulivyo nao na baba yako wa dunia wa duniani.
So you have relation with your Father and God, your father of
Unaona, ninyi ni raia wa ufa, si raia bali ni watoto, wana na binti wa Mungu aliye hai.
You are not a nation, but the children, Children and daughters of God.
Endapo kama una uzima wa milele unakaa ndani yako.
If the everlasting life still in you, is in you.
Amen. Mungu awabariki na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
The Lord bless you. And bless his word.
Amen. Ndiyo tulikuwa tunasikia habari za kuchaguliwa, kukombolewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
We were listening to the chosen since the foundation of the world.
Être prédestiné, choisi avant la fondation du monde.
To be prepared and chosen before the foundation of the world.
Kuchaguliwa na kukombolewa kabla ya kuwekwa, kabla ya ulimwengu. Wandugu na wadada, tumechaguliwa.
Brothers and sisters, we were chosen.
Wandugu na wadada, tumeweza kukombolewa na majina yetu Na majina yetu yameweza kuwekwa
Brothers and sisters, we were redeemed. And our names were put
ndani ya kitabu cha uzima cha mwana-kondoo tangu kuwekwa misingi ya dunia.
in the books, in the books of the Lamb since the foundation of the world.
Na sisi hatuko viumbe vya wakati,
And we are not the creation of the hour.
tunapita kudunia, tulikuwa huko umilele, tunapita kudunia na tunarudia katika umilele.
We pass to this world. We were there to the everlasting. We just passed this earth and we're gonna go back to the everlasting.
Mara nyingi ninakuwaka ninawaza,
Sometime I think, a lot of time I think,
niko nasema hivi ndugu Branham
if you, this time Brother Branham, he is in everlasting.
hivi iko katika umilele hivi, yani hivi iko katika au-delà du rideau du temps, kenye anasubiria tu ni enlèvement na baadaye tunaingia katika millennium na baadaye tunaingia katika eternité.
He is in everlasting. What he is wearing is just the rapture. And so we goes in millennium and so we goes in eternity.
Yani hata na mimi nikifa leo naingia katika au-delà du rideau, kiumbe cha milele, baadaye nasubiria enlèvement na ninaingia katika millennium na ninaingia katika eternity.
Even now, even me, if I die, I go in the other side and I wait for the everlasting and I go in millennium and I go in eternity.
Wow. Yani hata kama kifo kinaweza kunipeleka leo, najua kwenye niko naelekea.
If a death can take me, I know where I'm going.
Hata kama kifo kinakupeleka leo, unajua mahali ambapo unapoelekea.
If a death can take me today, I know where I'm going.
Ndio maana watoto wa Mungu, inapofika siku ya kifo, ukiwa mtoto wa Mungu, uko nasema watoto wangu njoni hapa,
That's why when it comes death, if you are a child of God, you call your children, love each other.
pendaneni, njo siku yangu ya mwisho hapa, mupendane
Is my last day here.
Love each other.
Unakuwa kanajua mahali ambapo kunaelekea.
You know where you are going.
Lakini kama hauna uzima wa milele, ile siku kukitanda, oh baba, oh mama, nite shangazi, oh nini nini,
If you don't have everlasting life, that day, you will be fighting, you will be calling people, you will be calling others.
unalia ni kwa sababu unajua mahali ambapo unapoelekea.
You cry because you know where you are going.
Kuna siku moja ndugu Bosworth ambaye alikuwa ni mzee, mzee, ndugu Branham anasema alikuwa anamuita baba.
There is one day, Brother Bosworth, who was really old, Brother Branham would say he was calling him father.
Alianza kufundisha mahubiri, alianza kuhubiri kabla ya ndugu Branham kuweza kuzaliwa.
He was preaching since Brother Branham was born.
Sa wakati alipotaka kukufa yule ndugu ambaye alikuwa anaishi huko Florida, ndugu Branham akasikia ujumbe, sijui kama ni Florida, ni Florida pale.
And when he was about to die, who was living in Florida, Brother Branham heard that. Is it in Florida?
Baadaye wakapata ujumbe aseme ndugu Bosworth anaenda kukufa.
They heard the message that Brother Bosworth is going to die.
Ndugu Branham akatembeza gari haraka akafika pale, kisha akaweza kumwona, akasema, oh baba yangu, seme njoka.
Brother Branham drove the car and reached there, and he saw him. He saw my father.
Ndugu Branham akamwambia, ndugu Bosworth, katika maisha yako yote ni maisha gani ambayo unaweza kusema ya kwamba niliweza kufurahia katika dunia?
Brother Branham told him, Bosworth, in your life, what life you really like at this earth?
Wakati uliweza kubatiziwa ama wakati ulikuwa unaufundisha, wakati ulikuwa unahubiri, ni wakati gani ambao uliweza kufurahia katika maisha yako hapa kudunia?
When you was baptized, when you was teaching, when you was preaching, what is the time you loved and Brother Bosworth,
Ndugu Bosworth aliweza kusema wakati mzuri ya maisha yangu ambayo ninayofurahia ni leo.
the good time of my life that I love is today.
Ndugu Branham akamwambia ndugu Bosworth, je, haoni kama uko nakufa?
Brother Branham told him, don't you see that you are dying?
Akasema sikufi.
I'm not dying.
Muda si muda nitaingia katika leri ambapo kuna mandege ambazo zitakuwa zinaniimbia, ambapo kutakuwa watu ambao watanisubiria.
Anytime I will go in the dark street where the bird will be singing with me. That way people will be waiting for me.
Muda si muda akakuwa nasikia anasema, oh, Mungu akubariki.
And one day, God bless you.
Wewe niliweza kukuongoza kule Chicago.
I leaded you in Chicago.
Oh, Mungu akubariki. Wewe nilikuongoza kule Michigan.
God, I leaded you in Michigan.
Oh, Mungu akubariki. Na baadaye roho yake ikatoka.
God bless you. And so he gave his soul.
Tunajua kama mahali ambapo tunapoelekea.
We know where we are going.
Kama dada Hope alikuwa ameshakufa, alikuwa ameshalala, lakini rehema ya Mungu kwa sababu ya kuonyesha kama nabii wa Mungu ni tofauti na sisi wanadamu na sisi wahubiri, aliweza kukuja na kuweza kumuita, akasema Hope, Hope, Hope.
If a Sister Hope, she was dead, she was dead. But his grace to show that the prophet is different to us. He came and called him. He called Hope, and Hope came back while she was dead.
Akarudia mtu ambaye alikuwa ameshakufa, akasema mbona unaniamusha?
Why you wake me up?
Nilikuwa nishaanza kutembea kwenye barabara ambapo ndege wakubwa wako wananiimbia, mbona unaniamusha?
I was walking why you wake me up?
Na baadaye akaanza kuongea naye tena.
And they started to converse.
Baadaye muda si muda, dada Hope akamwaga akajiendea zake.
And a few minutes, Sister Hope left and left.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Tunakuwa tunajua mahali ambapo tuko tunaelekea siku ya mauti yetu.
We know where we are going when we die.
Ndio maana maisha yetu tunakuwa tunayatayarisha leo.
That's why our life, we prepare it today.
Kama ungali mdhaifu, kama ungali unafungwa,
If you're still weak, if you're still in bondage,
kila mtu anakuwa na madhaifu.
everyone have their weakness.
Kila mtu anakuwa kama mdhaifu kwa sababu hakuna mwenye nguvu, lakini tunakuwa tunasema Mungu nishike tena mkono, Mungu unisaidie, kwa sababu siku ile ambayo ile siku itakapofika nisiwe lashe.
Everyone have their weakness because there is no stronger. But we say, Lord, take my hand. God help me. Because when that time gonna come, I can be a lush.
Mungu atusaidie, tusimame tuombe Mungu, na Mungu awabariki sana.
God help us. Let us stand so we can pray. And God bless.